Taarifa zilizopo kwa sasa ni kuhusiana na John Raphael Bocco ambaye tayari ameshakwisha kujiunga na timu ya JKT, ambapo tayari ameanza mazoezi kuelekea msimu mpya mwaka 2024 2025. Kumbuka issue ya John Raphael Bocco baada ya kuagwa na wekundu wa Msimbazi, waliweza kumwaga na kumpatia ofa kwamba wanamhitaji aweze kubaki katika ile au management nzima ya uongozi wa klabu ya Simba, hususan katika upande wa makocha, ambapo lengo la Simba ilikuwa aweze kumpeleka kikosi cha watoto huko cha under 20 kusudi aweze kutengeneza kikosi hicho na kukinoa katika michezo mbalimbali, lengo kubwa ikiwepo pia na kumpeleka katika upande wa masomo endapo muda utakapofika waweze kumpeleka akawe mmoja kati ya wanakufunzi makocha ambao pia endapo mambo yakiwa vizuri, akienda huko akawa mkufunzi mzuri akasoma vizuri, basi siku zijazo angeweza kuaminiwa na kupewa klabu ya Simba. Lakini baadaye klabu ya JKT Tanzania waliweza kupata wazo na kuona kwamba John Raphael Bocco bado umri wake unaruhusu na ana kipaji, kipaji wa kife siku zote, talent ni talent, na ndio maana hata kwa Saido Ntibazonkiza alikuwa na umri mkubwa, lakini kiwango ambacho alikuwa akionyesha ni kiwango kikubwa sana ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Kwa hivyo wakaona ni vyema waweze kuongea naye. Waliweza kuongea naye na kumshawishi, japokuwa ilikuwa ni ngumu kidogo, ila aliweza kukubali baadaye na kuweza kukubaliana na hiyo issue kwamba tayari anakubali kujiunga na kikosi hicho cha JKT ili kusudi aweze kukipiga msimu mpya. Kwa hivyo kwa sasa anasema hana huruma, yupo tayari kabisa kuweza kukipiga endapo akikutana na Simba basi anawachakaza vibaya mno. Kwa hivyo kwa sasa kwa msimu mpya mwaka 2024-2025 tutakuwa na John Raphael Bocco akipiga kikosi cha JKT Tanzania hapo awali kama ilivyoripotiwa na vyombo mbalimbali kwamba klabu ya JKT Tanzania ipo kwenye mazungumzo ili kusudi iweze kumpata saini ya mwamba huyu John Raphael Bocco kwa msimu mpya atakuwa na JKT Tanzania. Basi mambo ni mazuri, naendelea kutufuatilia hapa Jefferson Pro TV.